Alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu katika imani, tunashukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutubakishia uhai na afya tukafika katika musimu mwingine wa machumi, musimu ambao hata kama tuliteleza katika baadhi ya mambo, tuna fursa ya kujirekebisha na tukamalizia vizuri kwenye kipindi hiki. Allah tuwafikishe tuwe ni wenye kufunga Ramadhani imana na ihtisaba, atukubalie mema tunayoyafanya katika mwezi huu, atuondolee uvivu katika kuzifanya amali njema, na umalize mwezi tukiwa tuhai na tumesamehewa makosa inshallah. Tunasoma kuanzia sura ya 38 kwa utaratibu wa mashafu, Suratu Sad. Suratu Sad ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa Maka, mwanzo wa wahyi kabla ya hijra. Ina aya 88. Suratu Sad makkiyatun. Suratu Sad ni sura ya Maka. Wa hadafuha nafsu hadafi suwari almadaniya, hadafu suwari almakkiya, malengo na maudhui yake ni yale yale malengo na maudhui ya sura zilizoteremshwa. Almushtamilu ala almawaidhi albaligha, sura hii imesheheni mawaidha ya kutosheleza kwa mwenye kuzingatia, ana mambo mengi ya kuwaidhika nayo humu. Wal akhbari alajiba, alafu pia sura hii ni miongoni mwa sura ambazo zimetuhabarisha mambo ya ajabu yanayovutia. Ala anna alqur'ana haqqun, ameyapia Qur'ani kwa kuthibitisha kwamba Qur'ani ni haki. Wa anna Muhammadan nabiyun mursalun, na jengine lililothibitishwa kwa kiapo hicho ni kwamba Muhammad ni nabii mursal, kweli katumwa na Allah muumba wa ulimwengu. Thumma tahaddathat anil wahdaniyati, alafu sura hii ikasimulia habari ya upweke wa Allah kwamba mmiliki wa ulimwengu huu ni mmoja tu, tofauti na itikadi waliokuwa nayo washirikina ya kujifanyia miungu mingi isiyokuwa na maana yoyote. Kwa inathibitishwa katika sura hii kwamba Mungu ni mmoja tu. Wa inkari almushrikina laha, pia sura hii inatufafanulia namna washirikina walivyosimama kidete kukataa itikadi hiyo.
Jinsi alivyothibitisha Allah kuwa yeye ni mmoja, washirikina walipania kupinga itikadi hiyo, wasema haiwezekani Mungu awe mmoja tu. Wa mubalaghatihim fil ajabi min da'wati rasuli sallallahu alayhi wasallam lahum ila tauhidillah. Alafu pia sura hii imetuonyesha jinsi walivyopitiliza mipaka. Washirikina wamepitiliza mipaka katika kukataa lile ambalo mtume alikuwa anawaitia la kumwabudu Mungu mmoja peke yake bila ya kumshirikisha chochote. Wamepinga upeo wa kupinga mpaka wakathubutu kuunda majeshi na wakapigana vita kulinda itikadi yao ya miungu mingi, miungu wanayojitengenezea wenyewe. Inatusimulia hii sura katika baadhi ya aya, inasema aja'ala al-alihata ilahan wahida. Washirikina waliona ni kituko wanachoambiwa Mungu awe mmoja, wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Muhammad anafanya Mungu awe mmoja tu, miungu yetu yote ambayo tangu wazee mababu na mababu wanaabudia iwe haina maana, aabudiwe Mungu mmoja tu. Hili ni jambo lililopitiliza katika kustaajabisha, jambo la ajabu sana. Wantakalat suratu, alafu baada ya aya hizo sura ikatugeuzia maudhui ikaelekea litadriba al-amthala likufari Maka, kutupigia mifano, mifano ambayo walikuwa wanapigiwa wale watu wa Maka makafiri, biman sabaqahum, kwamba wanayoyafanya misimamo yao watu wa Maka inafanana na misimamo ya washirikina waliopita kabla yao, minatughati almutajabbarin, walitoka katika mipaka ya kumwabudu Mola mmoja muumba na wakafanya ubabe kupingana na ukweli uliowajia na wale mitume ambao ndio waliowaletea ukweli. Alladhina asrafu bitakdhibi wa dalali, makafiri waliopita kabla yao ambao wao wanapigiwa mfano, walipitiliza mipaka pia katika kukadhibisha haki na kutetea upotovu wakati wameletewa uongofu. Wama halla bihim min aladhabi wan nakali, pia sura ikawasimulia watu wa Maka, wenzenu waliofanya vitendo hivi, nini kiliwakuta katika adhabu na maangamizi. Bisababi ifsadihim wa ijramihim, waliangamizwa kwa sababu ya ufisadi wao na kule kufanya kwao makosa ya makusudi. Thumma, kesha baada ya hapo, aya za sura hii tanawalat qasasa baadhi rusuli alkiram, zimesimulia visa vya baadhi ya mitume watukufu. Tasliyatan linnabii alayhi salatu wassalam, kusimuliwa visa vya historia ya mitume waliopita ilikuwa ni taslia kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, ni kiliwazo kwake yeye. Amma yalqahu min kufari Makka, aliliwazika kwa kusimuliwa yaliyowakuta wenziwe kabla yake, ili apunguze machungu ya yale yanayomkuta kutokana na watu wake yeye makafiri wa Maka, min alistihzai wa takdhibi, jinsi walivyokuwa wanamfanyia istihzai na kumkadhibisha kwenye anayoyaeleza. Wa takhfifan lialamihi wa ahzanihi, na mtume kusimuliwa visa vya yaliyowakuta wenziwe kabla yake ilikuwa ni kama kumpunguzia maumivu na huzuni aliyokuwa nayo kwa yale ambayo yanamfika kwa watu wake, kama kwamba anaambiwa huu ndo utaratibu wa kazi uliopewa, na wewe sio wa kwanza kufikwa na mikasa hii, wenzio wote niliowatuma walipita katika hatua hizi. Kwa hiyo aliwazike, alipokee jambo kama lilivyo na asivunjike moyo, asonge mbele katika kutimiza majukumu aliyopewa. Fadhakarat Kwa hiyo sura hii imetutajia qissata nabiyillahi Daud, kisa cha nabii wa Allah Daud, wa waladihi Sulaiman, na mwanawe Daudi ambaye ni Sulaiman alayhi salam, alladhi jamaa Allahu lahu baina an-nubuwati wal mulk. Sulaimani ni mja wa Allah ambaye kaneemeshwa kwa kupewa neema mbili kubwa pamoja, kachanganyiwa utume na ufalme. Ni mfalme katika nyanja za siasa, katika kuwaongoza watu wake, na ni mtume anayeendesha watu wake kwa wahi kutoka mbinguni, Daudi alayhi salam. Wa manala kulla minhuma, pia sura imetusimulia yaliyowafika kila mmoja katika watu wawili hao katika maisha ya Daud na maisha ya Suleiman, pamoja na hadhi kubwa waliokuwa nayo, neema nyingi walizoneemeshwa, lakini pia na wao walipita katika majaribu au mitihani mbalimbali. Kwa hiyo mtume kusimuliwa yaliyopita kabla kwake yeye pia ni kupata nguvu ya kufanya kazi zake. Wote hao walioneemeshwa kwa kupewa mamlaka makubwa, ufalme, utume, elimu, na wao pia kwenye maisha yao ya kazi walikumbana na mitihani. Min alfitnati walibtilai, walikumbana na majaribu mengi, mitihani. Thumma aqabatha, alafu sura baada ya kusimulia kisa cha mitume hao ikafuatisha bidhikri fitnati Ayub, kwa kututajia mtihani aliyopewa mtume Ayub alayhi salam, wa Ishaq wa Yaqub. Pia tumesimuliwa kisa cha mtume Ishaq na Yaqub. Ishaq ni baba na Yaqubu ni mtoto wake. Wa Ismail wa Dhalkifli, pia tukasimuliwa habari ya Ismail na Dhalkifli. Hakadha, simulizi za sura hii zimeenda kama hivi. Fi aradhi sari'in li bayani sunnati llahi, tumesimuliwa matukio yaliyopita kwa mtume ambaye amekuja kutufikishia sisi ujumbe katika kutubainishia dasturi ya Allah, sunnatullahi. Huu ndo mwenendo wake Allah katika dunia hii tangu yameanza maisha ya wanadamu, maisha yanakuwa yako katika hivi. Kwanza wanadamu hawafanani, huwa Waislamu na makafiri, kwa hiyo hawawezi kuiva chungu kimoja, lazima msigano unakuwepo. Fi ibtilai anbiyaihi wa asfiyaihi, sunna ya Allah inatuonyesha jinsi manabii wake na wale wateule wake nao pia huwa anawapa mitihani. Sembuze sisi watu wa kawaida tusipewe mitihani sisi kama nani? Wa asharat suratul karima, pia hatimaye sura hii tukufu imeashiria ila dalail alqudrati walwahdaniya, dalili za uwezo alionao Allah na dalili zinazothibitisha kwamba Allah yuko mmoja peke yake. Fi hadha alkauni, katika ulimwengu huu almanzur, ulimwengu ambao una mvuto tunaupenda, lakini una mwenyewe na anausimamia na anaugharamia. Wama fihi min badai suna, pia inatujulisha sura hii yaliyomo ndani ya ulimwengu huu aliyoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni mambo yanayotuvutia, yanatupendeza, ni mambo ya maajabu. Ameyasimulia hayo Allah litanbihi ala anna hadha alkauna, ni kututanabahisha sisi kwamba huu ulimwengu lam yukhlaq abatha, ulimwengu umeumbwa na umeumbwa sio kwa mchezo. Usifikirie aliyeuumba hana haja nao, kaumba halafu kauacha tu akakuacheni nyie mfanye mtakavyo. Haiko hivyo. Yote aliyoyasema anamaanisha sisi tuchukue somo kwamba huu ulimwengu haukuumbwa kimchezo, kwamba nyie mkae mfanye mnavyotaka alafu hakuna litakalotokea baadaye. Haiko hivyo. Wa annahu labudda min dari thaniyati, Jinsi ulimwengu ulivyo na mambo yanavyoenda kwenye ulimwengu huu, hapana budi kwamba lazima yaje mazingira mengine, ulimwengu mwingine, yujaza fiha almuhsin walmusi, ulimwengu mwingine utakaokuja baada ya kuondoka huu wenye vurugu na fujo, huo utakuwa ni wa malipo. Atalipwa katika ulimwengu huo aliyetenda vyema kwa mujibu wa wema wake, na aliyeharibu, aliyetenda vibaya atalipwa kwa mujibu wa uharibifu wake. Tunathibitishiwa kiama kipo na malipo juu ya haya tunayoyafanya leo yatatendeka. Wa khutimat suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu bibayani wadhifati rasuli wa muhimmatihi alasasiya, kwa kutubainishia jukumu la Mtume sallallahu alaihi wasallama na wadhifa wake au jukumu lake la msingi, allati ambalo hiya muhimmatu jamii rusuli lkiram, hiya muhimmatu jamii rusuli lkiram, jukumu la mtume wetu alilopewa kwenye ulimwengu huu ndilo jukumu walilopewa mitume wote wa Allah watukufu. Sura ndio imemalizia hivyo. Sumiyat, imeitwa sura hii, sumia suratul karimatu suratu Sad, sura hii tukufu imeitwa suratu Sad. Wa hiya harfun min hurufi lhijai, Sad ni herufi moja katika alfabeti ya Kiarabu. Liishadati bilkitabi almujiz alladhi tahadda Allahu bihi alawwalina walakhirin. Hii harufu moja iliyoanza kwenye sura hii ni katika zile hurufu almuqatta ambazo zimeanzwa kwenye mianzo ya baadhi ya sura. Maana yake kubwa kabisa na muhimu ni kutufahamisha kwamba kitabu hichi mnachosoma kimekuja kwa lugha ya Kiarabu na kimenadhimiwa kwa herufi hizi hizi ambazo Waarabu wanatumia kwenye lugha yao, lakini Allah akazitumia herufi hizi kuleta maneno yake kwa namna ambayo nyinyi kwa herufi hizi hizi hamtoweza kufanya mfano alivyofanya yeye. Alichokifanya Allah, katoa challenge kwa watu wa mwanzo mpaka wa mwisho, kama wanaweza wafanye kitu kama alichofanya yeye, ijapokuwa kimekuja kwa vitu vya kawaida mnavyovizoea. Wa huwa almanzumu min amthali hadhihi alhurufi alhijaiyya, kitabu cha Allah kimeumbika au kimetengenezeka kwa herufi hizi hizi ambazo nyinyi mnatumia, lakini nyinyi hamuwezi kufanya kitabu au maudhui kama aliyoyaleta Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi iko hivyo muhtasari wake Suratu Sad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sad. Taqaddama alkalamu ala alhurufi alhijaiyya. Shekhe anasema hii ni miongoni mwa zile hurufu alhijaiyya ambazo zimeanza kwenye mianzo ya baadhi ya sura. Maelezo yake tumeshatangulia kuyatoa tangu kwenye alif lam mim huko. Kwa hiyo kwa kupunguza au kuepuka repetition, kasema mtu achukue reference huko nyuma. Taqaddama alkalamu ala alhurufi alhijaiyya, maelezo kuhusiana na hizi hurufi alhijaiyya yameshatangulia huko mbele. Wabayanna, na tumebainisha, anna fiha alisharatu ila ijazi alquran, tumebainisha matumizi ya sura hizi kwenye mianzo ya baadhi ya sura huwa yanamaanisha, yanatupa ishara ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha miujiza. Watu pamoja na kwamba herufi hizi wanazitumia hawawezi kunadhim kitu kilicho kama Qur'ani. Wal Qur'ani dhikri, hichi ni kiapo Allah ameapa kuiapia Qur'ani. Wal Qur'ani dhikri, Ninaiapia Qur'ani ambayo ina ukumbusho. Hii qasamu ni kiapo, aqsama bihi albari, ameapa kiapo hichi Allah muumba wetu jalla wa ala, ni mtukufu na aliye juu kwa cheo kuliko wenye vyeo wote. Walqur'ani dhisharafi rafi', ninaiapia Qur'ani yenye sharafu ya juu. Qur'ani ni tukufu kuliko vitabu vyote mandhuma. Qur'ani iko juu. Wadhishani wal makana, ina hadhi kubwa na nafasi yake hali ya juu. Ni kiapo ameapa Allah kuiapia Qur'ani. Wa jawabu alqasam mahdhufun, jawabu ya kiapo kwenye sura hii kimaandishi haipo, kaapa akaacha hivyo hivyo. Jawabu alqasam mahdhufun, jawabu ya kiapo haipo kimaandishi, lakini takdiruhu, kwa kukadiria, ameapa Allah kutuhabarisha jambo gani, ni kitu gani alichoapia. Tunakadiria ya kwamba inna hadha alquran almujiz, hakika ya Qur'ani hii tukufu, wa inna Muhammadan, na hakika ya Muhammad aliyepewa Qur'ani hii, la sadiqun, wallahi ni mkweli. Qur'ani ni haki na Muhammad ni mtume kweli. Kwa hiyo kiapo ni kuthibitisha haki ya Qur'ani na haki ya utume wa Muhammad. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, habrul Islam, dhikri, maana ya dhikri dhisharafi, kitabu hiki cha Qur'ani kina sharafu, kina cheo, ni kitukufu. Bali alladhina kafaru, lakini hawa wanaokufuru, fi izzatin wa shiqaqi, kinachowasumbua makafiri ni haya mambo mawili. Bali alladhina kafaru, lakini hawa wanaokufuru, fi izzatin wa shiqaqi, wako katika mambo mawili. Izza ni kule kuwa na mori wa kusema lazima sisi tuwe juu, sie tuko madarakani muda mrefu hapa, huyu kaja na fikra hii anataka sote tu go down kwake tumtii, haiwezekani. Tutaendelea kutawala mpaka kiyama, sisi tutabaki kulinda msimamo wetu hivi hivi. Hiyo ndo izza. Hawataki kuanguka waje chini, maana wangelikubali kwamba Mungu ni mmoja na miungu yao ya masanamu si miungu halali, ilikuwa waachane nayo masanamu, na huyu ambaye ndo mmiliki aliyeibeba hii fikra ya Mungu mmoja, yeye ndo awe kiongozi kwao, wawe wanamtii. Sasa hii kibinadamu inasumbua sana. Mtu katangulia, hata kama yuko kwenye batil, lakini anasema hapa mimi kumkubalia huyu siwezi, vyovyote na iwe, lakini nitapambana naye, nitamuondosha hapa kwetu, atoke afae. Hichi ndo walichokuwa nacho. Izzatun maana yake takabburun, ni kuwa na kibri. Maana kibri tumeambiwa maana yake batarul haqi wa ghamtu nas. Kibri ni kwamba inakuja haki mbele yako, na wakati mwingine akili yako itakusukuma ukubali huu ndio ukweli, lakini ukasema nikiukubali ukweli mimi naanguka, kwa hiyo dawa yangu na kinga yangu ni ukatae. Kwa hiyo ile haki iko mbele yako, lakini wewe ukaifanyia batara, ukaikataa na huku unaijua. Na jengine wahamtu nasi, na kuwadharau watu, sema haiwezekani, mimi hapa ndo alwatani, nimekuja mapema, Niko kabla hapajawa mji hapa, kwa hiyo lazima mimi ndo niwe juu, wote wakuja wanifuate. Hii ndo kibri, yani unang'ang'ania jambo bila ya hoja, na ukiletewa lenye hoja unazikataa. Kwa hiyo takaburun wa mtinaun an qabuli lhaqi, ni kiburi anachokuwa nacho mtu na akawa anagoma kukubaliana na ukweli. Hiyo ndo inaitwa izza. Mtu anataka atengeneze mazingira yeye ndo awe aziz, sifa ambayo Allah mwenyewe hujisifia nayo, wallahu azizun dhuntiqam. Hawa makafiri ndivyo wanavyokuwa, hatuondoki, hatuachi, hatukubali. Ndicho wanachokifanya zama zote hizo tangu huko nyuma. Waliopelekewa mitume wote walikuwa wana mambo yao, wakakataa kushuka chini, wakatetea walionayo kwa gharama yoyote mpaka wakaangamia. Na hapa Allah ndo anatuambia hivi, wa asluha, asili ya neno izza, alghalabatu walqahr, ni kushinda kwa njia yoyote ile, mimi lazima nishinde, ndo maana yake. Wa minhu qawluhu, na katika matumizi ya neno hili ni maneno yao wanayosema watu, man azza bazza. Ukishakuwa wewe umeshinda, basi utaneemeka, utabaki na ngawira kwenye hicho ulichoshinda, wewe utakuwa juu mwenye neema. Kwa hiyo watu wanaoangalia dunia, vigezo vyote vya akhera wanavikataa, kwa sababu wanalinda dunia yao, na dunia yenyewe haina rafiki wa kudumu. Leo unayo, kesho inakukataa. Wengine wanakataliwa na dunia, umri wao bado upo, mauti hayajafika, lakini alikuwa juu akashuka chini akawa dhalili, lakini bado hayajatosha kuwa ni masomo kwa watu wakajifunza. Wanang'ang'ania ile ile tu aiza. Yaani maana yake wanakusudia man azza bazza, bimaana man ghalaba salaba, yoyote kwenye mechi au kwenye vita anayeshinda yeye ndo anakuwa wa juu, mwenye mamlaka, mwenye maamuzi, anapokonya, anadhibiti kila kitu. Kwa hiyo watu wanataka ule ujuu, lazima mimi niwe juu. Moja hilo izzati, na jengine washiqaqin. Makafiri wanakuwa wako kwenye tabia ya shiqaq. Shiqaq maanahu mukhalafatun wa mubayanatun, mimi sitaki niwe na huyu, shauri lake sikubaliani nalo, na kama ninamkataa na nalikataa jambo lake, lazima mimi niwe nina mbadala, naacha hichi niwe nina hichi, kama walivyokataa wana wa Israeli kuikubali Qur'an. Wanajua ni haki kweli inatoka kwa Allah, lakini sasa huyu anapokea wahi kutoka mbinguni, tutashindanaje na mtu ambaye anapokea wahi? Lazima tuwe tuna kitu mbadala, kwa sababu nguvu yake itatokana na kukubalika na watu. Akiwa kuna watu nyuma yake wanamlinda, wanamwenzi, ili na sisi tuwe kama yeye, tuwe na watu watulinde, watuenzi, tuwe na kitu kitakachokuwa ni mbadala wa alichonacho yeye. Yeye anashushiwa wahi, hoja zake zimenyoka, akiziuza fikra zake kwa watu zinakubalika. Sasa sisi kitu badala ya hiki ni kipi? Allah akasema wao wakatafuta badala ya Qur'ani, wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, wamekataa Taurati yao, wamekataa Injili, kwa sababu hivyo vyote wangevikubali vinakubaliana na Qur'ani, vyote mwenyewe mmoja hivyo. Sasa kitu mbadala cha wahai wakafuata uchawi. Kwa hiyo uchawi ndo unawaweka mjini. Wamekataa haki, lakini ili na wao waweze kushindana na mwenye haki, wawe na nguvu ambayo angalau inakaribiana na nguvu alionayo mwenye wao. Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru ila akhiri al-aya. Kwa hiyo makafiri huwa wanatengeneza mbadala, huyu ana hiki na ili tumuweze lazima tuwe na mbadala wake, tuwe na hiki. Hiyo ndo shiqaq, wanatengeneza alternative, mbinu mbadala. Hizi ndo fikra za makafiri wote duniani tangu imeanza mpaka itakwisha. Sad wal Qur'ani dhikri, ninaiapia Qur'ani ambayo ina sharafu, ina utukufu. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, lakini hawa makafiri badala ya kukubaliana na Qur'ani, wao tabia yao ni kutengeneza nguvu, wawe wako juu na watengeneze tofauti. Sisi na huyu hatutaki tufanane. Kama yeye ana akili na sisi tuna akili, kama kasoma na sisi tumesoma, kama ana namna ya kutafuta watu washabiki na sisi tutatafuta njia ya kujitengenezea washabiki. Kwa hiyo katika ulimwengu wa wanadamu wako watakaochukuliwa kwenda kulia na wako watakaochukuliwa kwenda kushoto. Kwa hiyo makafiri wanatenda ya kuwachukua watu hao au viumbe wa Allah wakawapotosha wakawapeleka kushoto. Wanataka kufanya kwa makusudi ku create difference baina ya haki na batil, halafu tushindanishe nani zaidi, kama walivyosema katika Suratul Jinn au kwenye Suratu Maryam, fasata'lamuna ayyuna ashaddu adhaban, yani man huwa sharru makanan wa adhafu junda, nani mwenye nafasi mbaya na mwenye majeshi dhaifu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba walisema wanataka wamuonyeshe Muhammad kwamba katika ile eneo la Maka hana sauti na hana nguvu na katu hawezi yeye kuwa juu pale, kwa sababu wao wamejijenga vizuri, wana majeshi imara. Halafu kauli yao wakiongea kwa watu inapokelewa. Muhammad hata akisema watu hawamsikii. Walijitahidi kumbana kwa muda mrefu, miaka 13 Maka mtume hakuwa na sauti, mpaka alipofanya hijra Allah ndo akampa kule sapoti ya kukubalika alipokwenda, na akatengeneza nguvu, nako wakamfuata kutaka kumwangamiza mapema. Walijua kwa tuliomfanyia Maka Muhammad, tukimpa fursa ya kujitenga akenda mahala baidi, atajiimarisha na lazima atarudi kuja kulipiza kisasi. Ndio maana wanatayarisha njia za kwenda kumvuruga huko huko Madina aliko, asije akatengeneza nguvu akathubutu kurudi kuja kulipiza kwa yaliyofanyika. Hii ndiyo maana ya izzatin wa shiqaq. Lazima wawe aiza, na lazima jambo lao wakiliuza kwa watu lipate majority, likubalike zaidi kuliko la huyu mpinzani wao. Walikuwa wanatengeneza hiyo kitu. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, ay bali alkafiruna, hawa makafiri, fi hamiyatin wa takabburin anil iman, wana ulemori wa kusema wanalinda mila yao, wako imara. Hamia ni mori wa kijahilia ule, lazima uwepo wetu ubaki na dunia ielewe, na huyu aliyekuja na fikra hawezi kutuangusha katu. Walikuwa katika hiyo hali, hamiyatin wa takaburi, wana mori na wana kibri, anil imani, kuikataa imani ambayo ndio msaada wao wa kuwafanya wafaulu baada ya kuondoka duniani. Wamekataa kupata kheri ya kwenda peponi, Wakang'ang'ania kulinda ujinga wao wa kuwapeleka motoni. Wa fi khilafin wa adawati lirasuli alayhi salam, walikuwa wamejiimarisha katika kudumisha tofauti yao na uadui walioutengeneza baina yao na Mtume alayhi salam. Wamesema huyu sisi atakuwa ni adui yetu mpaka dakika ya mwisho, hatuwezi kukubaliana naye. Qala al-Baidawi, amesema mwanawachuoni Baidawi, ai maana yake, maana ya aya hii, bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaqin. Baidawi kasema maana yake ma kafara man kafara bilqur'ani li khalalin wajadahu fihi, ma kafara man kafara bilqur'ani li khalalin wajadahu fihi, hakutokeapo mtu yoyote aliyeikufuru Qur'ani kwa sababu ya makosa, kasoro, mapungufu aliyoyaona kwenye Qur'ani. Akasema mwongozo huu tunaosomewa una mapungufu yale, hapa atatupeleka pabaya. Mwongozo huu tunaosomewa una kasoro hii, hii itatudhuru baadaye. Hakutokea kafiri yoyote aliyeikufuru Qur'ani kwa kuonyesha udhaifu wa Qur'ani, mapungufu ya Qur'ani, au kama kuna jambo hatarishi ndani ya Qur'ani. Hakuna kafiri aliyetoa ila yoyote kwenye Qur'ani. Bali alladhina kafaru bihi, lakini hawa walioikufuru Qur'ani wameikufuru kwa hayo yaliyotajwa. Lazima sisi tubaki kuwa juu. Sasa utakuwa juu mpaka lini? Na hapa huna muda, unaondoka. Na ukiondoka unakokwenda ndo kunatakiwa hichi unachokipinga kikusaidie. We una akili kiasi gani? Walioikufuru Qur'ani fi izzatin wa shiqaqi, kilichowaponza ni kutaka utukufu tu. Sisi lazima tuwe juu na lazima tutengeneze tofauti na huyu hasimu wetu. Kwa hiyo kama ana lake na sisi tutakuwa na letu, tuliboreshe, tulinogeshe, lipate majority, lisikilizwe zaidi, lishabikiwe zaidi. Hichi ndo anachotaka. Yaani maana yake bali alladhina kafaru fi khilafi lillahi wa lirasulihi, makafiri wanachokitengeneza, wanatengeneza difference, wao watafautiane na Allah mwenye ulimwengu huu ambaye ndiye na wao aliyewaleta hapa. Wanataka watafautiane naye Allah na huyu mjumbe wake aliyemtuma. Sasa wewe umeumbwa hapa, hujajileta mwenyewe, alafu unagharamiwa, unatengeneza uadui na yule anayekugharamia, utamweza? Maana mwilini humo mna moyo, tangu siku ulipowekwa ukawa uko hai, haujasimama kufanya kazi, na hata ukiwa usingizini bado unafanya kazi. Hilo jambo hulimiliki mwenyewe. Lakini kwa mtu kafiri hata hili halitoshi kuwa kwake ni somo, akajiona mimi nina udhaifu, udhaifu ambao nikimuudhi anayenihudumia nitaangamia. Hili kafiri halioni, hashukuru hata kwa neema ambazo kaumbiwa nazo. Pia anavuta pumzi, anaingiza akitoa, anaingiza akitoa, na ndio uhai wake unategemea. Jambo hili halimiliki mwenyewe, yuko anayemhudumia, lakini pia anatengeneza uadui kwake aliyemhudumia au anayemhudumia. Kafiri ni mtu mbaya sana, na ndio maana Allah huwa anawaita makafiri maadui zake. Kasema Allah katika Qur'ani aya 4 sura ya 16, walaqad khalaqna al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu, yani tumemuumba kwa sababu dhaifu tu, manii tu, tone dogo tu, Tukasema hili tunaumba kiumbe, akishakuwa mtu anageuka kuwa ni hasimu wetu, anagombana na sisi wazi wazi. Kiumbe mwenye kila udhaifu hufikia mahala yeye akajiona bosi mkubwa sana, ana uwezo wa hali ya juu kwa vitu ambavyo yeye mwenyewe kaja duniani hanavyo, kapewa. Yule aliyempa hivyo vitu kampa akili, kampa afya, kampa uwezo wa kufikiri, kampa mali, kampa elimu, alafu anageuka kuwa adui yake, anasema nitapambana naye, hatamuweza wapi? Walidhalika kafaru bihi, kwa sababu hii ya kutaka lazima wao wawe juu, wanafosi kitu ambacho si haki yao. Hii ndo sababu wanakuwa wao wanaikufuru haki ikija. Maana ibada ya masanamu, ingawaje sisi tunaona ni kama ujinga, mtu anakwenda kupeleka haja zake mbele ya sanamu, halafu anaambiwa ili uombe hapa inabidi utangulize sadaka kwa wazee. Wanapeleka sadaka zenye gharama kubwa, pesa taslimu, wakati mwingine wanachinja vichinjwa, wakati mwingine wanafanya mambo mengine mbalimbali. Sasa wewe unajua sanamu hili liliwekwa hapa mwaka fulani, lilinunuliwa na fulani mahala fulani, ndo kalileta hapa. Inakuwaje sanamu liwe Mungu leo? Si afadhali yule aliyelichonga basi ndo angekuwa Mungu? Lakini watu wameaminishwa hii ndo miungu yetu na miungu ya wazee wetu, na wenye haja zao wanakwenda kudhalilika kwenye miungu hiyo. Kuja kwa Uislamu na kukataza jambo lile kulikuwa kwao kuna madhara, kwa sababu ile kusimamia tu zoezi la ibada ndicho kitu kinachowaweka mjini. Wakikusanya kusanya sadaka sadaka zile watu zinawatoa kimaisha. Sasa uje umwambie hichi kitu hakifai, anaanza anzaje? Kwa mfano, anahisi umemrejesha nyuma, hawezi kukubali, anapambana kama wanavyosema watu wa mjini, piga ua, hapo humtoi, na atakuita we umeleta mkosi. Inna tatayarna bikum, tumepatwa na nuksi kwa ujio wenu nyinyi na hichi mnachokihubiri. Wala in lam tantahu, na kama hamtokoma, lanarjumannakum, tutawaua. Wala yamassannakum minna adhabun alim, na itakupateni adhabu yenye kuuma kutokana nasi. Wanalinda walicho nacho, hata kama washaambiwa madhara yake, hichi kitu hakina manufaa, chenye manufaa kiko huku. Wanakataa na wanapania kiume, wanaongeza nguvu na gharama ya kujiimarisha dhidi ya haki iliyoko mbele yao. Aya iliyofuata Allah asema, kam ahlakna min qablihim min qarni. Hawa watu wanajitutumua kiasi hichi Makureshi, kupambana na ukweli, kumpinga mjumbe wa Mola aliyeumba. Hawajasoma taarifa za wenzao kabla yao. Yani wanarudia kosa ambalo linakaririwa, limesimuliwa, wanasomewa, bado wanarudia kosa lile lile. Hawajifunzi kutokana na wenzao waliopita kabla yao waliofanya kosa kama hili. Kama ahlakna min qablihim min qarni, ni umma ngapi tuliziangamiza kabla ya watu wako Muhammad. Kam ahlakna, tumeshaangamiza wangapi, min qablihim, walioishi kabla yao watu wako, min qarnin, katika umma tofauti tofauti, za zama tofauti tofauti, na wao wanasomewa taarifa hizo. Kama ahlakna kabla ahli Makkah, tumeshaangamiza mataifa mangapi kabla ya uwepo wa hili taifa lako la watu wa Maka. Min umamin kathiratin, tumeangamiza umma nyingi. Min alquruni alkhaliya, katika nyakati umma karine zilizopita.
Wanasomewa habari ya watu wa Nuh, Ad, Thamud na watu wengine. Makosa yao ndo haya haya, wamepelekewa mjumbe anawaelekeza kwenye haki, haki wameikataa na wakapambana naye, hatimaye wameangamizwa. Na hawa wanarudia kosa lile lile, hawajifunzi kutokana na yaliyopita. Kama ahlakna kabla ahli Makka, tumeshaangamiza wangapi kabla ya watu wa Maka? Min umamin kathiratin, katika umma nyingi tu. Min alquruni alkhaliya, katika karine zilizopita nyuma. Likibrihim anil haqi, kosa walilolifanya mpaka wakaangamizwa ni kibri chao tu mbele ya haki. Wa muanadatihim lirusulihim, na waliangamizwa kwa sababu ya kuwafanyia jeuri mitume waliotumwa kwao. Na hawa wao wa Maka wanalirudia kosa lile. Qala Abu Saudi, amesema mwana wa chuoni Abu Saudi katika kutafsiri aya hii, wal ayatu, na aya hii, waidun li ahli Makka, haya ni makamio ya Allah kwa watu wa Maka, ala kufrihim wastikbarihim, Allah anawapa onyo baya kwa sababu ya kufuru yao na kiburi walichonacho. Bibayani ma asaba min qablihim, anawaonya Allah viumbe hawa kwa kuwabainishia yaliyowasibu watu kama wao walioishi kabla yao, minal mustakbirin, katika watu waliofanya kibri kama ambavyo na wao wanafanya kibri. Unafanya jambo mbele ya mtu usiyemweza na anakwambia mwenzako nilimfanya nini fulani wa mahala fulani, na fulani unakumbuka nilimfanya nini, na fulani unakumbuka nilimfanya nini kwa kosa hili hili, alafu na wewe unarudia kosa, alafu bado hujifunzi. Wenzako wengi kwa kosa hili hili wameangamia, alafu na wewe unarudia kosa, hujipendi. Kama ahlakna min qablihim min qarni, ni wangapi tulioangamiza kabla yao katika umma zilizotangulia. Fanadau, matokeo yake likiwafika la kuwafika, fanadau, huwa wanajua kunyenyekea, wanaomba msamaha, wanaomba warejeshwe, wanaomba adhabu iakhirishwe. Wala tahina manas, adhabu ikishafunguliwa imeachiwa, ishakufika, unachomokea wapi? Aya hii ni mfano wa aya nyingi zilizo kwenye sura tofauti. Allah anasimulia wote aliowaangamiza pale wakati adhabu ikishuka, watu huwa wanaujua ukweli, wanamfahamu Mola wa kweli mmoja peke yake mwenye nguvu, na huwa wanaomba kwa tadarru na kutoka moyoni kwa ikhlasi kubwa. Lakini mna mahala mutatu maombi ya mtu huwa hayasikilizwi wala toba yake huwa haizingatiwi. Wakati roho inachukuliwa mpaka ikafika kwenye mituringa, kwenye khulqum, pale mtu yoyote hata awe kafiri vipi, anauona ukweli, imani yake inapanda na anaomba kwa lugha nzuri kumuomba Mola anayestahiki kuombwa. Lakini wakati yule mtu hasikilizwi tena, keshaishi muda mrefu, nasaha za kutosha kapewa, hakusikiliza, kafanya aliyoyafanya, akitiwa mkononi sasa anajua naondoka duniani, huomba. Hata Firauni alipoona kweli imedhihiri kasemaje? Kasema ashhadu an la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Dakika za mwisho Firauni huyu huyu katamka shahada, nashuhudia kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yule waliyemwamini Banu Israili. Maana hata kumtaja hataki, kwa kile kiburi chake cha kumpinga siku nyingi, hata kumtaja kwa jina hakutaka. Asema ninamuamini yule Mungu aliyemwamini wana wa Israeli, wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa waliojisalimisha kwake, nimesilimu. Akaambiwa alana, maneno hayo unayajua sasa hivi, Ungeyasema angalau siku moja kabla yangezingatiwa. Sasa hivi hapa ulipo hayakubaliwi tena. Falyauma nunajjika bibadanika al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Maneno mazuri kama haya unayajua sasa, wakati ushaasi muda mrefu huko nyuma, nasaha zote zimeisha kwa mtu mmoja, wewe hujasikia. Sasa hivi tena hapo ulipofikia ndo unajua kutamka hayo maneno. Hapa si mahala pake. Falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Kitakachofanyika sasa hivi, mwili wako tutauokoa, utaendelea kubaki na unabaki kwa hikma maalum, iwe ni fundisho kwa watakaokuja baada yako, kwamba kuna Mungu mmoja feki, kafa maji, hata kuogelea hajui, huyu hapa muoneni. Pointi yetu ni kwamba wakati mtu akiangamizwa, imani yake inapanda na anamjua Mungu wa kweli na anamuomba kwa ikhlasi, lakini wakati ule dua huwa haisikilizwi na toba huwa haikubaliwi. Mahala pa pili ambapo hapakubaliwi toba, ikija adhabu ya jumla jamala, ile wajanja wa siku hizi wanaita natural disasters. Hata Allah akifanya maangamizi, wenyewe wanasema ni natural disasters, majanga ya kimaumbile tu, ili kuwatuliza watu wao, msishtuke, yani mambo ya kawaida. Wakati yakija maafa ya jumla jamala, yale wale yanayowafika wanamjua Mungu wa kweli na wanaomba kwa ikhlasi, lakini pale haisikilizwi maombi wala toba ya mtu. Na wakati mwingine Mtume amesema jua litakapokuja kuchomoza kutoka magharibi kwenda mashariki, watu wote watamwamini Mungu mmoja, watalia kuomba msamaha, lakini hakuna atakayesikilizwa hata mmoja, maana wakati huo itakuwa wale wabakia wote hamnazo. Kwa hiyo hii ndo kawaida. Wangapi kabla yao tumewaangamiza, walipelekewa mitume kama wao walivyoletewa mtume, wamesomewa aya hao waliopita kama hao wanavyosomewa aya, wamefahamishwa Mola wa kweli anayestahiki kuabudiwa kama hawa wanavyofahamishwa Mola wa kweli, waachane na masanamu ambayo ni kazi ya sanaa ya kuchonga kwa mkono wa binadamu. Hawakusikia. Walipoangamizwa ndo wakaujua ukweli. Fanadau, wakaomba. Wala tahina manas, wanachomokea wapi tena wakati huo? Dua yao itasikilizwaje kwenye hali wakati kama ule? Fastaghathu, nadau bimaana saalu listighatha, wameomba msamaha, wameomba uokovu, wameomba msaada. Wastajaru, wameomba waondoshewe, waepushiwe balaa. Inda nuzuli aladhabi, wakati adhabu inapowashukia. Talaban linnajati, huwa wana maneno mazuri, lakini kusudio lao ni kutafuta kuokoka tu. Ili janga ili tusalimike nalo, tumuombe Mungu wa Muhammad, tumuombe Mungu wa Nuhu, tumuombe Mungu wa Musa. Hata huyo Firauni likija balaa wanamwendea Musa, ya Musa ad'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta anna al'adhaba lanu'minanna laka wala nursilanna ma'aka bani Israil. Musa, balaa ndo kama unavyoona, hali imekuwa tete. Kwa hisani yako tuombee kwa Mungu wako atuondoshee hii adhabu. Ikiondoshwa tu adhabu tutakuamini. Sasa mtu mwenye kukuwekea masharti muogope, si mkweli. Kama ni kuamini, angeamini tu kwa alichokiona. Anakuja kukuambia kwa sharti, mwambie Mungu wako atuondoshee, akituondoshea ndo tutaamini. Sasa hiyo imani gani? Ni ujanja wa kutaka hii adhabu iondoke. Ikishaondoka wafanye mambo yao, waendelee na misimamo yao kama kawaida. Kwa hiyo wanaomba msaada adhabu ikija, talaban linnajati, lengo lao ni kutafuta wasalimike tu. Walaisa alhinu Hina firarin wa mahrabin, na wakati wanapofanya mambo hayo unakuwa si wakati muwafaka wa kukimbia tatizo au kuepukana nalo, wanajati au kusalimika. Lishahukumiwa jambo lifike, operation imeshapangwa inatekelezwa, wao ndo wanaomba iakhirishwe. Nani atawasikiliza? Wakati ule inakuwa si wakati tena wa kuomba, wala si wa kukimbia, wala pa kutafuta mahala salama, huwezi kupapata. Qala Ibn Jazi, kasema Ibn Jazi katika kutafsiri aya hii, almaana, maana ya maneno haya, anna alquruna alladhina halaku, hizo umma za watu waliopita ambao wameangamizwa, daau wastaghathu, wakati adhabu ikiwashukia wote hao wanaosimuliwa pale adhabu imeshawashukia, daau, walikuwa wanamuomba Allah wa kweli, wastaghathu, na walikuwa wanatafuta msaada wa kuokolewa, waokolewe, hina lam yanfa'uhum dhalika, lakini bahati mbaya wanakuja kuomba mahala ambapo hili jambo halitekelezeki, halikubaliwi. Si kama Allah hawezi, anaweza kuwahuisha waliokufa, seuze kuondosha adhabu ambayo kaileta mwenyewe, lakini ni katika utaratibu wake. Nikishafikisha jambo langu hapa, sisikii kauli ya mtu mwingine. Huo ndo utaratibu alioweka. Kwa hiyo wewe piga pombe zako, zini zinaa zako, furahia pesa zako, maana pia pesa unasema zako, wakati umezaliwa huna shilingi. Lakini Allah akikutia mkononi kwa adhabu, utakwisha dua zote kuomba akusamehe wakati adhabu imeshakufika. Na mifano hai inatokezea, mtu anapiga starehe zake, hela imeisha, nisubiri ni dakika sifuri naenda kuchukua hela. Zama hizo ambazo hakukuwa na mambo ya mtandao, hakukuwa na mambo ya kutoatoa au kurushiana au lipa kwa simu, hamna. Kuna mtu katoka kaenda zake kunywa na watu wake, hela aliyochukua ndogo fupi imeisha, kawaambia nisubiri dakika sifuri naenda kuchukua hela. Mita kadhaa tu katoka na pikipiki, baja kubwa lile, kaanguka kajipiga na mti, kafa pale pale. Sasa pale wakati roho inatoka, wewe ndo unamjua Mungu, lakini ushachanganya mambo yako uliochanganya, unamuomba katika hali ambayo kakasirika na keshafanya maamuzi, hakusikilizi. Wewe ondoka hivyo hivyo tu kishujaa. Kwa hiyo wote walioangamizwa, wakati maangamizi yakiwashukia, huwa wanaomba dau, wanaomba wastaghathu, wanatafuta msaada waokolewe, hina lam yanfa'uhum dhalik, lakini wanaomba wakati ambapo hayo hayawasaidii tena, hayawanufaishi tena. Idh laisa alhin, kwa sababu haukuwa huu wakati alladhi da'u fihi, ambao wanaomba maombi yao ndani yake, hinu manasi, haukuwa ni wakati wa wao kupata mbadala, kupata alternative. Yani hapa pana shari, nitakimbilia wapi? Huwezi kupata kimbilio, we nenda tu ukakabiliane na yale uliyoyatayarisha. Manas yani mafar, mahala pa kukimbilia, nitoke hapa kwenye shari nende kwenye usalama. Wanajati ni mahala pa uokovu, hapa pana matatizo, nende pahala nitakapookoka. Min nasa yanusu idha farra, ni katika matumizi ya neno hili kwenye lugha. Nasa yanusu, yani kasalimika, anasalimika anapokimbia tatizo akenda mahala salama. Walata, na neno lata bimaana laisa, hakuna. Lata hina manas, wakati wanapofanya maombi yao hakuna mahala pa kukimbilia, hapana mahala mtu atachomoka. Wa asluha, na asili yake, La nafia, hiyo la ni lamu ya kukatalia. Zidat alaiha alamatu taanithi, juu yake imezidishwa alama ya taanithi. Hiyo la ikaongezwa na te ya taanithi, maana yake hakuna, hamna mahala pa kukimbilia. Waajibu, aya inayofuata Allah anasema kuwasimlia watu wa Maka, jamaa zake Mtume Muhammad yao sallallahu alaihi wasallam. Waajibu, watu wamepelekewa mtume ndugu yao, wanamfahamu na tabia zake na makuzi yake, lakini wamestaajabu. Waajibu, wameshangaa. Anjaahum mundhirun minhum, kujiwa na muonyaji ni ndugu yao anayetokana na wao. Yani kaja kwenu mtu mnayemfahamu, hamjui baya lake, hamjui kosa alilolifanya, ni mtu mwenye tabia njema tangu utoto wake, hajawahi kuwadanganya wala kuwaambia uongo, kaja na jambo la kweli analieleza kwa hoja na dalili, bado mnampinga tu. Anaambiwa ni ndugu yao. Waajibu, watu wa Maka wamestaajabu, wameona ni kituko. Anjaahum mundhirun minhum, wao kujiwa na mtume muonyaji anayetokana na wao wenyewe, ndugu yao. Waqala alkafirun, waliokufuru miongoni mwao wakasema, hadha sahirun kadhabun, huyu ni mchawi muongo. Na mtu muongo huwa anakosea kwenye kusema, hata kama anaongea kwa lugha yake fasaha, lugha yake mwenyewe, lakini anaweza akakosea kusema katika uwasilishaji wa maneno. Unajua huyu jamaa anababaisha, muongo. Lugha yake kaizoea, lakini anafanya makosa ya uwasilishaji. Hayakutegemewa kwa mtu kama yeye mweledi wa lugha yake kuyafanya makosa hayo, anakuwa ni muongo. Sahirun kadhab. Utachanganyaje maneno haya mawili kumsifia mtu mmoja? Mtu unamwita mchawi, halafu umwite majnuni kwa mfano. Sahirun majnun, mchawi mwenda wazimu. Tangu lini mwenda wazimu akahimili fani ya uchawi? Hayafanani. Kwa hapa sema hadha sahirun kadhabun, huyu ni mchawi alafu muongo. Maana yake waajibu an jaahum mundhirun minhum, yani waajaba almushrikuna min bi'thati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, washirikina waabudu masanamu wa Maka wamestaajabu kupewa utume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wastabadu, na wakasema hili jambo likely impossible, haiwezekani. Haiwezekani vipi na jambo ndo limeshafanyika? Wastabadu, wakalifanya hili jambo haliwezekani, liko mbali mno na uwezekano. An yabatha Allahu rasulan min albashar, Allah tunamfahamu ndo muumba wa ulimwengu, ana uwezo wa kila kitu, lakini kweli muumba wa ulimwengu akamchague yatima wa Abdul Muttalib ndo awe mtume? Mtu lofa, hana mali, masikini wa Banu Hashim. Vigezo vya kibinadamu vinakuja kwenye mambo hayo. Hata kwenye kisa cha wana wa Israeli alichokisimulia Allah kwenye Suratul Baqara, kisa cha Talut na Jalut. Wamemkataa kiongozi aliyeteuliwa na Allah na wakatajiwa jina lake na mtume wao aliyekwenda kumpa maombi. Allah amewachagulia Talut awe kiongozi wenu. Wakasema anna yakunu lahu almulku alaina, mbona hii haikukaa sawa? Taluti atakuwaje awe na mamlaka ya uongozi juu yetu? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, hali ya kuwa sisi ndo tunostahiki uongozi kuliko yeye. Jengine Ambalo ndo kipaumbele chao. Walam yu'ta sa'atan min almali, mtu wenyewe hana ukunjufu wa kipato, senti hana, atatuongozaje mtu lofa? Hasa uongozi na umasikini vinafanana fanana wapi na wapi? Uongozi ni kipaji cha mtu kapewa, na huyu ndugu yenu anacho. Halafu hili jambo kama mnaliweza wenyewe, nyinyi ndo mnastahiki, tayari uongozi ndo mnao nyinyi, mngefanya maamuzi tu. Ilikuwaje mkenda mkaomba muombewe? Qalu linabii lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Nyinyi ndo wenye mamlaka, mko madarakani, ndo safu ya uongozi, sifanyeni tu hiyo shughuli yenu. Sasa mmeenda kuomba, halafu mlipojibiwa maombi mnaanza kuyajadili, mbona hili halikunyoka, halikukaa sawa. Binadamu watata sana, hata aje mtu na kheri, kwa sababu huyu mtu aliyekuja na kheri hii hatumkubali, hatufanani naye, tutamuua, tutamuondoa, tutampa wazimu, tutamroga. Watu ndo tabia zao. Kaja mtu ana manufaa, na kwa mujibu wa kipaji alichopewa nafasi husika anaimudu, lakini watu watapambana naye. Bali alladhina kafaru ay fi izzatin wa shiqaqi. Kwa hiyo na hawa wamepelekewa mtume, tena ni fahari kwao, kwa sababu ndugu yao huyu mtoto wa kwetu, mwanetu, wangejifaharisha sana naye wakampa ushirikiano, lakini wamemkataa ndugu yao, wamemkataa. Wastabadu an yab'atha Allah rasulan min albashari, wakalifanya ni suala lisilowezekana Allah kumchagua binadamu katika sisi akamfanya ni mjumbe wake. Wameliona ili swala haliwezekani. Kwa hiyo huyu mtu anataka kujikweza mbele yetu, anajipa cheo asichostahiki, na sisi hatukubaliani naye, tutampinga. Waqala alkafirun, na katika kupinga kwao wale waliokufuru wakasema, hadha sahirun kadhabun, huyu ni mchawi alafu muongo. Waqala kufaru Makka, wamesema makafiri wa Makka, inna Muhammadan sahirun, huyu Muhammad ni mchawi. Wanamjua, kakulia pale, hawajamuona kwenda kwa wataalamu wazee wa busara wala nini. Sasa uchawi umeanza anza lini? Basi tu hakutukana naye, hakuchagulii tusi. Lakini watu wa Maka walisema katika kumkataa Muhammad, inna Muhammadan sahirun fima yati bihi min almu'jizat, Muhammad ni mchawi kwenye hivi vitendo vya kimiujiza miujiza anavyofanya. Huu ni uchawi, si miujiza ya Mungu. Kadhabun, alafu ni muongo, ay mubalighun fil kadhibi, uongo wake umepitiliza huko kwa kiwango cha juu. Fi dawa annahu rasulullah, ni muongo kwenye dai analodai kuwa yeye ni mtume katumwa na Mungu. Anamzulia Mungu uongo, Mungu akamchague yeye bwana, yeye kama nani? Mtume atakuwa huyu. Wa innama wudia lismu dhahir, imewekwa ismu dhahir alkafirun, hakuwekwa ismu ya ishara. Wudia ismu dhahiri makana dhamiri, imewekwa jina haswa mahala ambapo dhamiri ingetosha. Waqalu, wamesema ghadaban alayhim, kwa sababu ya hasira wametoa kilicho moyoni. Wa dhamman lahum, yani Allah ametaja kwa jina, maana yake ghadaban alaihim, kaonyesha Allah na yeye kawaghadhibikia. Ingetosha kusema dhamiri waqalu, wamesema, lakini waqala alkafiruna, hawa makafiri wamesema sahirun kadhabun, huyo anaitwa mtume si mtume chochote, anatufanyia mazingaumbwe haya ya kiuchawi uchawi, anasema miujiza.
Na watu wake wanasema miujiza. Anadai katumwa na Mungu. Yeye kama nani atumwe na Mungu? Mungu hawezi kumtuma binadamu, amtume nani? Kwa hiyo Allah amezungumza kwa ismu dhahir mahala ambapo ingelitosha dhamiri, ghadaban alaihim, kuonyesha hasira zake, amewakasirikia. Wa dhamman lahum, halafu anawatoa maanani na kuwaumbua. Wa tasjilan lijarimati lkufri alaihim, na tunatakiwa sisi tujue kwamba Allah amewasajili waja wake hawa na kosa la ukafiri. Hawa ni makafiri, kawaita hivyo yeye mwenyewe. Hawa makafiri wanasema Muhammad niliyemtuma ni mchawi na ni muongo. Fa inna hadha litihami, tuhuma kama hizi mtu kumtuhumu mwingine, la yakuluhu illa fa hadha litihami, kutuhumu kama huku, la yakuluhu illa almutaghawwaluna fil kufri wal fusuq, hawawezi kuleta tuhuma kama hizi isipokuwa watu waliopindukia mipaka katika ukafiri na uasi. Wanachoshangaa makafiri kwa Muhammad, wanasema ajala al-alihata ilahan wahida, hivi Muhammad anajalia miungu yetu yote zaidi ya 300 iwe haina maana, Mungu awe mmoja tu basi. Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo lililopita kiwango cha kustaajabisha. Ujabun ni mubalagha, yani hiyo uielewe kwa mkazo, kwa maana nyingi ya mkazo, kwamba hili jambo ni la ajabu kupita maelezo. Miungu yote iwe tuikatae, haina maana, tuamini na tuabudu Mungu mmoja. Jambo hili ni la ajabu kupitiliza. Yaani maana yake, azama anna rabba almabuda wahidun la ilaha illa hu, Muhammad anadai kwamba Mola wa kuabudiwa awe mmoja tu, asiwepo Mola mwingine wa kuabudiwa ila yeye. Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo la ajabu kupitiliza. Inna hadha alladhi yaquluhu Muhammadun, hili analoliongelea Muhammad, inna alilaha wahidun, la kwamba Mola anastahiki kuabudiwa na sisi ni mmoja tu. Shay'un balighun fil ajabi, ni jambo lililokuwa la kiwango cha juu cha ajabu. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, ankara almushrikuna dhalika, washirikina wamelikataa suala la utume wa Muhammad na wamekataa suala la anayestahiki kuabudiwa na viumbe kuwa ni mmoja tu, wamekataa. Kabahahumullahu, Allah wakebehi makafiri hao. Wataajabu min tarki shirki billahi, na halafu wakaona ni jambo la ajabu wao kuacha kumshirikisha Allah, waachane na miungu wao, wamwabudu Allah mmoja. Ili jambo wakalifanya ni jambo la ajabu, ni kituko cha mwaka. Fa innahum kanu qad talaqaw an abaihim ibadata al-awthan, Makureishi Maka wamelipokea suala la dini ya kuabudia masanamu kwa mababu na mababu huko nyuma. Washarabathu qulubuhum, na nyoyo zao zimelinywa suala hili, yani wameona haki yote ndo iko pale, dini sahihi ndo ile dini yao. Sasa hawakutaka kubadilishiwa dini. Kumwambia muabudu Mungu mmoja ni kama kwamba yeye unamkufurisha. Wao kule kuamini Mungu mmoja walikuwa wanahesabu ndo kufuru. Kwa hiyo waligoma, hawakukubaliana na suala hilo. Falamma daahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipowalingania Mtume sallallahu alayhi wasallam ila khal'i al-awthana, waachane na ibada ya masanamu, wa ifradi lilahi bilwahdaniya, na wampwekeshe kwa ibada Mola mmoja tu peke yake. Azamu dhalika, jambo hili waliliona ni kubwa mno. Wataajabu, na wakataajabu. Waqalu, na wakasema, Kwa maneno na vitendo. Ajala al-alihata ilahan wahida, Muhammad anajalia waungu wetu wote wawe hawana maana, Mungu awe mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la kustaajabisha sana. Inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la kustaajabisha sana. Muda si rafiki, na naamini wengine wanaenda masafa ya mbali. Mwezi wa Ramadhani kuna mambo wanataka wakatayarishe. Naona bora tuweke hapa kwa leo. Kesho tutakuja kuondokea na aya hiyo hiyo insha Allah taala, na tutaendelea na mbele zilizobaki.